Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba mzima wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za KTN leo. Yapo mengi tuliyokuandalia na hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Wilson Mushora anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo ziara ya mrengo wa upinzani eneo la Gusii umeingia siku ya pili hii leo. Vinara hao wakiwa wametua katika kaunti ya Nyamira. Wakiongozwa na naibu kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i, viongozi hao wameendelea kuishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kufeli kuwajibika na kuwatumikia Wakenya ipasavyo. Aidha, viongozi hao wameahidi kuleta mabadiliko nchini iwapo watatoa ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027.
Kwa siku ya pili mfululizo, mrengo wa upinzani ulikita kambi katika eneo la Gusii. Hii leo msafara wao ukiingia kaunti ya Nyamira, nia yao kuu ikiwa kuendeleza mchakato wa kumtimua Rais Ruto afisini. Ni katika ziara hiyo ambapo naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua alimfokea Rais Ruto kwa kufeli kutekeleza ahadi alizotoa kwa wapiga kura, huku akiwakashifu wabunge wa bonde la Ufa kuhusiana na semi zao za hapo jana katika eneo la Mulot, kaunti ya Bomet.
Wakipsigis wanalia, wamesahaulika. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea.
Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajianze kujiandaa, atoke mapema.
Viongozi hao hawakusita kumkemea Rais William Ruto kwa kujaribu kuhitilafiana na siasa za mrengo wa upinzani.
Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake. Si afanye mkutano ya familia yake. Familia yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu.
Vinara hao wamepuuzilia mbali tetesi za upinzani kusambaratika kutokana na uamuzi wa ni nani atapeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi mkuu ujao, wakisisitiza kuwa azma yao ni kuikomboa taifa kutoka mikononi mwa Rais William Ruto.
Tumekuja kwa sababu ya umoja. Tunataka kuweka umoja, amani na tukae pamoja kuendesha kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Tutatembea pamoja, tutaenda bega kwa bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must.
Mrengo huo wa upinzani unatarajiwa kukamilisha ziara yao eneo la Gusii Jumatano, siasa za uchaguzi wa mwaka ujao zikiendelea kushika kasi kote nchini. Ian Kitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, matokeo ya upasuaji wa mwili wa mwanafunzi wa gredi ya